Kwanza nashukuru kwa kila mtu kukuja siku ya leo, kwa sababu kipindi hiki ni katika hali ya maendeleo ya kipindi nilichofanya kilichopita kwa juu ya kujulisha Masiak.
Amen.
Amen.
Na mimi kitu nilikuwa nataka kuhimiza kwa kila mtu, yani itabidi sisi wote tukue tujichunge, kwa sababu hata mimi wakati nimeanza hii kazi ya Mungu ni siku nyingi sana na nilikuwa niko pekee.
Amen.
Kama na hao watu wengine walianza kuja kuja, lakini nilikaa kwa muda mrefu niko pekee, na nilikuwa niko mwenye kutafuta kuishi katika maisha yangu ya kidunia na kuangalia, kwa sababu mimi nimechaguliwa na Mungu, namuomba Mungu. Basi kulikuwa na swali moya mama Mwamini alikuwa anajiuliza, kwa tumekaa na sisi tumekaa pamoja muda mrefu, aliuliza kabisa waseme watu wameongeongea wakasema kwa kweli Hashem anakiaka na Papa Moshem. Na nikamwambia mimi kwa kweli hakika, na mimi nakaka naambia watu kama mambo ninayosimama nayo ni mambo ya haki, na mimi naongeaka na Mungu. Na kizuri kwa Hashem, wakati yote akinipatia mimi sauti, anajijulishaka vizuri.
Amen.
Mimi ni Mungu, mimi ni Hashem, Mungu wa vitu vyote, na mimi hapa hivi naongea na wewe. Yaani hilo kujijulisha kwake yeye ni kitu muhimu. Na mimi nikakuwa nauliza kwa nini wakati hizi zingine nguvu zote zinakuja ajijulisha kama Hashem? Sasa nikakuwa sasa mtu mwenye nikakuwa Hashem anafanya kitendo kama hicho ili mimi nipate kujenga imani, nipate kuamini kama ni yeye. Na kila neno iko ananiambia katika kiroho anakitimiza na ananionyesha.
Amen.
Lakini jambo moja iko muhimu sana ya sisi lazima tujue, Mungu haonekanaki.
Amen. Amen.
Hata kwa ndoto, hata kwa yani haonekanaki. Na kwa sababu ya nini haonekanaki? Kwa sababu sisi ni watu tuko wachafu mbele yake na hatuna uwezo wote. Yeye ni Mungu, hapana mtu. Yeye ni Mungu anayeinua watu na anayeteremsha watu.
Amen.
Na vitu vyote vinapita katika haki yake. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa mimi kwa sauti naamini kabisa, na wakati nikipa ile sauti ya Hashem ikikuja, na kaka najua hii ni sauti yake. Hata kabla hajajieleza, na kaka najua ni sauti yake. Lakini kumuona sitawahi kumuona.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Na mimi ni gisi mnajua nilianza kipekee mpaka wakati huu. Sasa wakati huu kwa nini leo mimi nasimama hapa hivi? Ni katika kutuhimiza sisi wote tunasimama hapa na watu wengine wote katika mataifa, kama kujulisha kama Hashem anafika katika kipindi chake cha mwisho cha kumaliza hukumu aliyotoa mbele ya Waisraeli na mbele ya ulimwengu wote mzima. Kwa sababu wakati Israeli anahukumiwa na ulimwengu wote mzima anahukumiwa. Licha wakati huu sisi tunaona tunakula, tunazaa, tunafanya nini, dunia nzima iko katika hukumu.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa na katika hali ya leo ni kutaka sisi kutujulisha na kutupatia uhakika kama mwisho ya hukumu yene Hashem alitoaka unafika mwisho.
Amen.
Sasa Hashem anataka kuanza vitu vyote, na wakati anafanya kitu yote kuna kaka na vitu vyenye lazima Hashem aoneshe kama anatoa hukumu, ni kusimamisha mtu wake na kujulisha katika ulimwengu na kuleta mabadiliko makubwa katika dunia na kutuma watu wajue kama ukweli wa Mungu umefika. Na hapo Hashem na kuonesha ukuu wake.
Amen.
Sasa na hii ndio kipindi kini kinafika cha ukamilisho. Amekamilisha masia wake na iko tayari kwa sisi wote katika wana Safina kututuma twende katika mataifa na kutangaza neno.
Amen. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa tutasoma mstari wa kwanza. Wakati Hashem alinipatia hii mstari, kwa juu nilingojea karibia wiki mzima na ngojea na mpaka ilifika jana, njoo na niko nataka hata kukula chakula yangu, naona tu sauti inanifikia.
Amen.
Kamata hii mstari, kamata hii mstari, kamata hii mstari, kamata hii mstari. Sasa hii tangazia watu kama wakati yake ya kumaliza hukumu unafika.
Amen. Amen.
Sasa tusome kwanza katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 20 sana. Hiyo inakalaka mstari mmoja, kama hujui kuisoma vizuri, inakalaka inaonekana kama haina maana, ni hadithi. Mama Neema atatusomea hiyo ili sisi tupate kujua. Kuendelea na mambo mengine.
Amen. Nasoma Isaya 59:20 kwa jina tukufu. Inasema, Mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Hashem. Amina.
Amen.
Inatuelezea nini? Inasema mkombozi atakuja. Kwa kweli ukweli ni inakalaka Mungu mwenyewe ndio mkombozi. Maana yake na wakati Mungu mwenyewe ndio mkombozi, maana yake kama ataenda Sayuni na watu wa Sayuni, Mungu itabidi atume mtu aende kule, Mungu aoneshe kama amerudi.
Amen.
Na inasemekana pale kama haiko watu wote wa Israeli wataokolewa. Inaonekana kama kuko wale wenye walijiweka tayari kwa kukubali mambo mapya katika Yerusalemu mpya wataokolewa. Hashem ya wasifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa wakusema hii mambo yaendelee, na mimi njoo kitu kile nikasema hapa hivi, kwa sababu hii jambo ni Hashem amerudilia mara mingi kwangu kuniambia kama nimekukamilisha, nimekukamilisha.
Amen. Amen.
Na nikakia kujua kuna kitu kimoja hata katika Rabizaki kinasemwaka, lakini watu wengi hawajuwaki maana yake. Kutaka kusema kama wakati Yakobo alitoka Kanani kwenda Misri na watoto wake, alisema watu walikuwa 70. Sasa watu walikuwa 70, na ukiweza kuangalia kwa nini 70? Kwa nini wanahimiza ile 70? Na wanakusabilia watoto, huyu akazaa, huyu akazaa, huyu, wote wakakuya viko 70. Lakini ukweli na siri ya ndani haikalaki 70 ya kusabia watu, inakaka 70 ya utukufu, ili uko ajenge kitu kikubwa sana katika.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe. Na katika hiyo 70 tena, na njoo wakati Mungu anakamilisha masia yake
Amen. Amen.
ili hiyo kitu kikubwa kifike.
Amen.
Hashem asifiwe. Ni utukufu na baraka anapewa ya hali ya kisabini, ya ika 70.
Amen.
Inakaa na vitu vingi sana ndani, lakini haturuhusiwaki kusema yani kwa hakika ni kitu gani na kitu gani na kitu gani na kitu gani. Lakini inakaka 70, inakaka utukufu wa Mungu 70 inasimama na huyo na Yakobo kwa kutaka kusema kwenye inaenda ipate kuleta mafanikio makubwa sana na kuleta furaha kwa Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa na kama tunavyojua, tutasoma kwanza kitabu cha Isaya 42 mstari, yani ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hiyo itatupatia kuangalia kisi Hashem amesema. Ni maneno inabidi upewe angalifu Ili upate kujua ni kitu gani Hashem anazungumzia katika maneno, kwa sababu ni kitu kine alitabiri, na wakati gisi alitabiri ni kitu sasa, wakati huu ni kitu sasa kinataka sasa kikamilike.
Amen.
Hashem asifiwe. Tusikie.
Amen. Amen. Tasoma Isaya 42:1-7 kwa jina tukufu la Hashem inasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Hata zimia wala hata kata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. 5. Mungu Hashemu anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. 6. Mimi Hashemu nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. 7. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Amina.
Amina. Hashem asifiwe.
Amen.
Hiyo ni utabiri ulizungumzwa na Isaya. Inaweza kuwa miaka 180. Miaka mingi sana. Na hiyo inaonekana kama ni wakati yeye atachagua masia wake. Na wakati huu kwa uhakika na haki ni wakati Hashem amekamilisha.
Amen.
Sasa kwako wewe, katika utabiri inasema kitu kimoja, inasema huu hata lalamika mitahani, maana yake ni na huku yeye Mungu atamtuma aende katika mataifa.
Amen. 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 Amen.
Na kwa kwenda kwenye mataifa lazima uende katika mitahani uhubirie watu.
Amen.
Lakini utabiri unasema hata henda miti barabarani. Maana yake nini? Maana yake yeye Masia atakuwa anakaa pamoja, lakini wafuasi wake, watu kama ninyi pale,
Amen. Amen.
na kwenda kutangaza neno la Mungu. Na katika hiyo kutangaza neno la Mungu ni katika unajua kama wewe unasimama na agano ya Mungu.
Amen. Amen.
Uko na agano, na wakati uko na agano ya Mungu lazima ujue kusimama na kufuata, kwa sababu usikuwe mtu unajipendekeza, unaangalia mambo ya kidunia ili upate kufurahia. Utakuwa uko mwenye kujiumiza sana, kwa sababu itakuwa kama machukizo.
Amen.
Hashem kamata muda wake mrefu sana kujaribu kukubariki, lakini wewe kwa upuuzi ya mambo ya kidunia unafanya nini? Unaangalia kama aliloko la maana sana, la maana ni furaha yangu ya mimi kidunia, na hiyo itakuwa pigo moja, haitakuwa mzuri kwako. Hashem asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Na kwa hiyo inasema kama itakuwa agano kwa sisi watu wa Safina, tuko na agano na Mungu kwa ulimwengu. Na kama kukumbuka vizuri, wakati tunasema Hashem amekubariki, ulisema kama unataka kumtumikia, umeapa.
Amen.
Hata kama ilikuwa mbele yangu, manake Hashem alisikia kama uliapa kwa ajili yake. Sasa na wewe itabidi ujichunguze na uangalie vizuri jinsi ya kuweza kuishi na Mungu.
Amen.
Na tulipeana mitindo na hali ya nguzo ya Safina ili tupate kujua kusimama. Ni muhimu sana, na mtu asikuogopeshe. Hashem yawe asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa iko wakati yako utatumwa kwa njia yoyote. Lakini kitu kimoja ni hiki, Hashem hawezi kusababisha kuvunja unyumba wako. Hawezi kusababisha kupatia kitu kile hauwezi.
Amen.
Maana yake yeye vyote atafanya ni vitu vyenye utaweza kufanya.
Amen, amen, amen.
Hashem asifiwe.
Amen, amen.
Na jambo lingine la pili lilikuwa la kuweza kuhimiza, kwa sababu katika matabiri mengi imesemwa wakati Masihi yake wamoja wanasema alishakuja, wengine wanasema hajakuja. Unaona, naweza kuzungumzia hata Wakristo walisema kama Masihi yake sijui ni mtoto wa Daudi. Na mimi kwa hakika na kwa haki hii kitu nimelapishwa sijui kama hata mara 100. Kutaka kusema Hashem hawezi kusimamisha tena mtoto wa Daudi kwa kiongozi wa Mungu.
Amen.
Walihasi na wakahukumiwa ikaisha. Na tulizungumzia katika matabiri ya wiki mbili iliyopita kuonesha kama hekalu, kama watu wanatolewa sehemu, Mungu aliwahukumu. Hiyo jambo la kutaka kusema kuvunja hekalu na aseme tena hekalu irudishwe tena pale pale, haikalaki kwa Hashem.
Amen.
Haikalaki. Itabidi aanze na kitu kingine kipya. Na kitu kingine lazima ujue, kwa ninyi wote pale jinsi mnavyosimama, muko mna damu ya Yakobo.
Amen, amen.
Muko watoto ya Yakobo.
Amen.
Sasa Hashem, na kitu kingine lazima ujue, katika mtu mweusi njo alikuwa mtu wa kwanza mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Baraka, baraka.
No, alikuwa mtu wa kwanza kwa mtumishi wa Mungu. Sasa ikafika kipindi fulani akapotea.
Amen.
Mm.
Wakati alipotea, na Hashem akajaribu kuangalia kwenye wapi kwingine atasimamisha, lakini inaonekana kama wote ni wahasi. Ikabidi sasa Hashem arudie tena kwenye alianza.
Mm.
Na hii tunakaa tunaizungumzia matabiri sana katika Sefania 3, kusema watu wa chini ya Kushi kule, njoo watu wenye wa Afrika, njoo Hashem iko natafuta ili wakuje wamjue na awabariki.
Mm.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Na lengo kubwa katika imani ya Safina na katika gisi Hashem anayetufungulia atuamini kama Daudi atakuja kuwa kiongozi au kusimama au kulishatokea mtu alishakuja kama Masihi, ile huyo mtu atakuwa ni Mungu.
Amen.
Na katika matabiri tutasoma kwanza matabiri 2 au 3 hivi kutaka kujua kama Yusufu ndiyo aliyopewa mambo ya kutabiria katika uongozi wa utaokuja ya utawala wa dunia. Tutasema katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 5 mpaka 6 ili tupate kujua wapi Mungu atatoa Masia wake kwa kutaka kusema aanze mambo ya Mungu yaanze kutangazwa. Hashem asifiwe. Tusikilize mama Neema.
Amen. Amen. Tasoma Yeremia 31:5-6 kwa jina tukufu linasema, mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria, wapanzi watapanda nao watayafurahia matunda yake. 6, maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Sayuni kwa Hashemu Mungu wetu. Amina.
Inasema kwenye milima, milima, milima maana yake nini? Milima ni sehemu kwenye kuko nguvu ya Mungu.
Amen.
Milima ya Efraimu haikusema milima ya Yuda. Sasa na huko njo wanasema wataenda huko Sayuni kuambia wale watu wenye watakuwa wako waaminifu kama hey, Mungu wetu amerudi.
Amen.
Na hiyo njo utabiri kamili yene Hashem atafanya, sio kuinua mtoto wa Daudi. Haita.
Amen.
Hashem asifiwe. Na sasa jambo neno pia katika kitabu cha Obadia hii inaonyesha tena vizuri, ni katika hiyo utabiri ilifanyika kwa sehemu nyingi, na tuangalie katika Obadia 1:18.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo nayo inaonyesha kama Wakati atasimamisha Yakobo, nani atasimama? Tusikilize gisi Mama Neema atatuambia.
Amen. Kwa jina tukufu Obadia 1:18 nasema, na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu, nao watawaka kati yao na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Hashem amesema hayo. Amina.
Ya wanasema itaku nyumba ya Yusufu, Yakobo atainuliwa kama moto na nyumba ya Yusufu itakuwa kama mwali wa moto.
Amen.
Maana yake ni katika Yakobo Mungu atainua Yusufu kwa kutaka kusema kuleta mambo ya Masia katika dunia.
Amen. Amen. Amen.
Tawala.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa na hii tu ni kitu inaleta tu katika uhakika kutaka kusema ni katika Yusufu, katika mtoto wa Yusufu ndio atayebarikiwa kuwa mkuu wa mataifa yote, kuwa Masia yake. Sio kwa sababu baraka ilipewa Yusufu kwa watoto wote 12, baraka ilipewa Yusufu peke yake.
Amen. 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 Amen.
Na hata Hashem aliwahi kumuonesha Yusufu, na Yusufu akatangazia ndugu zake kuambia, mimi nimebarikiwa juu ya nyinyi wote.
Amen.
Hashem asifiwe. Na hata uangalie katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 9.
Amen.
Mama Neema atatusomea kwa juu hii jambo. Ninataka nihakikishe katika sisi watu na watu wote watanisikiliza kama ni Yusufu, mtoto wa Yusufu ndio iko na baraka ya Masia wa ulimwengu mzima.
Amena. Amen. Amena.
Tusome.
Kwa jina tukufu Mwanzo 37:9 inasema kuwa akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Amina.
Hashem asifiwe.
Amen.
Wakati unasema jua, mwezi na nyota wanakuinamia, manake wewe uko na mamlaka ya taifa yote nzima, ulimwengu wote mzima.
Amen. Amena.
Masia ni mtu anabarikiwa na nguvu ya nyota, jua na mwezi ya kutawala ulimwengu mzima.
Amen. Amen. Amen.
Wakati mtu iko na ile uwezo, maana yake ni mtu anatawala ulimwengu mzima.
Amen.
Unaona? Na watu wengine waliongozwa wakakuwa wakubwa katika nchi, wako na tala ya nyota, unaona? Yuko na tala ya nyota, vitu kama hivyo. Lakini mwenyewe anabarikiwa zote tatu ni mkubwa zaidi.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni jambo ya kuonyeshekana kama Yusufu, mtoto wa Yusufu. Sasa sisi tunalingana vipi na Yusufu? Ni katika ufunuo wa Hashem alituambia kama sisi ni watoto wa Yusufu. Na sisi tunaenda kulingana na Yusufu.
Amen.
Na hiyo lengo inaonesha vizuri sana kwa nini Yusufu alitolewa huko Kanani na apelekwe Misri. Na ilikuwa lengo ya kutafuta watu wa zamani wapate kurudia.
Amen.
Hashem asifiwe. Na katika hiyo ukiweza kuangalia katika kitabu cha utabiri ya Isaya 45 mstari wa 5 mpaka wa 9, inasema kama watu wa Kush, watu wa Sebia watarudia na kusimama na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Watakuwa watu wa Mungu. Hiyo jambo ndio wakati hiyo vitendo viko vinaendelea wakati huu. Hashem anataka kurudisha watu wa zamani wakuja wajua Mungu. Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Haya. Sasa katika hiyo wakati mtu anatayarishwa kwa kuweza kusimama, kuna jambo kubwa sana lazima akuwa anasimama nayo. Jambo ya kutaka kusema iko na uhakikisho ya neno la Mungu.
Amen.
Ya kitabu cha Isaya 59:21. Mama Neema atupatie.
Amen. Isaya 59:21 kwa jina tukufu la Hashem nasoma, Tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Hashemu, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayatadondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Hashem, tangu leo na hata milele. Amina.
Sasa ni katika mtu anapewa urithi wa neno la Mungu. Wakati unapewa urithi la neno la Mungu, inaenda kizazi na kizazi.
Amena, amena.
Mtu wote anakuja mwenye ataishi, anakwambia ataishi milele. Mtu kibinafsi akakinaishi milele, lazima awe na mzao ili wakuonyesha hilo jambo la Mungu.
Amen.
Sasa hiyo neno tumepewa katika Safina, tunafunguliwa mengi, ni katika hayo tutajenga mengi zaidi ili tupate kuendelea na kujulisha watu
Amen, amena.
mapendo ya Hashem itasimama vizuri kama unajitolea na kutoa nafsi yako ukisimama kwa Hashem.
Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amena.
Ya, mbo nilikuwa nataka hii utabiri kwanza. Kila wakati yene ilikuwa hata mimi ni wakati nilikuwa shaandika hiyo mambo yote, nakaa namaliza, nakaa chini, nasikia Hashem ananiambia kwa nini Isaya 6 mstari wa 8 mpaka 13 mbona hauiongelei? Nikakuwa niko najiuliza kwa sababu jambo ilikuwa iko kubwa sana. Kila wakati nilikuwa kwa miaka mingi nilisoma hii sehemu miaka mingi, na kila wakati nikifika hapa machozi ilikuwa inanitoka,
Huruma.
na sikukuwa najua sababu na lengo kwa nini nikisoma hapa, na nasikia huzuni, nasikia kulia. Kwa nini? Tupate kwanza Mama Neema atusomee kwanza ili tupate kupata fafanuni kitu gani Hashem alikuwa anazungumzia.
Amen. Isaya 6:8-13 kwa jina tukufu nasoma. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. 10. Uononeshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. 11. Ndipo nilipouliza, E Bwana, hata lini? Naye akanijibu, hata mji itakapokuwa ukiwa haina wenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu, na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa. 12. Hata Hashemu atakapowahamisha watu waende mbali sana, na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi. 13. Na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, italiwa hii nayo kama mvinje na kama mwaloni ambao shina lake limebaki ingawa imekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake. Amina.
Amena.
Amen.
Unajua wakati nilikuwa nasoma nishua, lakini kitu kilikuwa kama huzuni. Lakini jambo gani nasema hapa? Hapa ilikuwa wakati nani alikuwa akiona matabiri hayo. Matabiri anasema kama Mungu anasema nitamtuma nani? Akasema, oh, nitume mimi. Kisha akasema watu hawasikii, wana masikio.
Amen.
Maana yake nini? Ni wakati watu walihukumiwa, watahukumiwa, na wakati watahukumiwa na nchi yote itakuwa ukiwa, yani itakuwa watu wote watatoka, yani watafukuzwa wote, watu yote.
Amen.
Kisha hao watu watakuja wakati wataanza kusikiliza na kuona, ndio sasa Mungu atakuja atawarudisha na watawasamehe. Na katika hiyo hali ndio wakati huu sasa yenye Mungu anataka kusamehe Waisraeli katika hiyo iko nchi.
Amen.
Sasa na kwa kuweza kufanya vile, anasema vile, nani nitamtuma? Hiyo swali sio kwangu tu mimi, hata kwako wewe. Nani nitamtuma? Yaani ukue kama mtu unakubali, ndio nimekubali kwa kuweza kwenda kutumikia Hashem na kuleta watu katika mataifa. Na njoo wakati
Amen. Amen.
tabiri ipate kusikika na ipate kujulikana ulimwengu mzima. Sasa ni kwetu sasa sisi kusimama na kukumbuka haya vitu ili tupate kujua jinsi ya kuweza kuishi kulingana na utabiri na kumtumikia Hashem katika kazi yake. Lazima kuweka msafi na kusimama ili mapendo ya Hashem ipate kuwa vizuri kwako wewe.
Amen.
Na kila mtu hapa mwenye aliyosimama na mwenye aliyobarikiwa iko katika kundi ya watu wenye wataungana na watu wengine kwa kwenda kutangaza neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ni kwetu sisi, na katika hiyo matabiri Hashem yalivunjwa, nchi ilivunjwa. Na hata ukisoma katika Danieli, Mama Neema ajiweke tayari katika Danieli 29:24 ya kuona kama kitu gani hukumu ulikuwa na siku ngapi.
Amen.
Na njoo katika hiyo kitabu tunapenda kusoma zaidi ya Hosea 3:4 ya kutaka kusema miaka mingi sana Waisraeli hawataishi bila mfalme, bila nani.
Amen.
Na njoo katika hiyo kipindi sasa, hiyo kipindi kinakwisha wakati huu sasa.
Amen.
Sasa Hashem anataka kujionesha na anataka kuonesha maisha yake. Tusome katika hiyo kitabu cha Danieli sura 9 mstari wa 24. Mama atupatie kwanza.
Amen. Danieli 9:24 nasoma kwa jina tukufu la Hashem, inasema muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Amina.
Hashem asifiwe.
Amen.
Katika utabiri Yeremia alitangaza hiyo utabiri, walikuwa wanahukumiwa miaka 70 waende katika nchi ya ugeni. Lakini wakati Daniel alikuwa kuomba sana kujua hukumu itakamata miaka ngapi, inaonekana kama ni miaka 490, 7 mara 7.
Amen.
Sasa hiyo hukumu hiyo imeisha. Sasa wakati hiyo hukumu imeisha, sasa njoo wakati sasa sisi tujiweke tayari kwa kwenda kutangazia watu wanapata kujua. Hata nilikuwa napendelea katika mahubiri watu wajue haya mahubiri vizuri, ili wakati uko naelezea mtu unajua hii inazungumzia nini, hii inazungumzia nini.
Amen.
Na wanasema wakasema gani?
Amen.
Mtahukumiwa na mpaka wakati watapata mtakatifu kwa watakatifu, wakati Masia wa kweli atatokea.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Njoo wakati katika wakati hata mimi bila wakati nilikuwa nasoma nilikuwa nasema mtakatifu mtakatifu nani ni huyu koani au ni nani? Ya, ni wakati Masia atatokea.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa katika hiyo tutaruka kwanza, sitapatia neema kwa jua kuchukua muda, inakana inaenda, tusikamate muda mrefu. Kuna kitu kimoja nitasema tu ya katika lengo kubwa Hashem alitabiria wakati Masia yake atarudi, utakuwa na jambo fulani itajionyesha na ulimwengu mzima itapata ujue. Katika kitabu cha Isaya tunasoma hii, tunasoma kwa hiki Isaya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Amen.
Inatuelezea vizuri sana kama wakati Hashem atarudi kutakuwa na hii alama ya moto.
Amen. Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amen.
Hali ya moto itajionyesha kokote duniani ili watu wajue kama mambo ya Mungu imefika.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe. Kwa juu ile kukamata muda, muda imekwenda, ili tupatie hata watu wengine hata dakika mbili.
Amen.
Na katika wakati huu katika Isaya 52, Mama Neema tusomee 52:15.
Amen. 52:15 Isaya Nasoma kwa jina tukufu, inasema ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioyaambiwa watayaona na mambo wasioyasikia watayafahamu. Amina.
Na katika hiyo lengo kutakuwa maneno mapya, kutakuwa mahubiri mapya. Katika haya mengi tuko nayo tunakaka tunayazungumzia kama kawaida. Ni kwetu sisi kuyakalili vizuri na kuyatangaza wakati Hashem anakutuma. Kila mtu haya mafundisho madogo haya yatazaa mengine kwa juu wakati ulishakuwa kidogo na utukufu wa Mungu utakuongezea mengi sana.
Amen. Amen.
Mchanga yale yote ulipata huku, ulipata huku, yote yatachangwa yote na utakuwa.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa ni kitu kwetu sisi, wakati unakaa mwaminifu na kusoma na kurudilia, itakupatia wewe mwanga ili upate kujua na kusimama katika njia ya Mungu. Mungu atakuwa hata mimi haya maneno yote ni maneno nilisoma kasomaka, lakini wakati Hashem anataka kuongoza atakwambia mstari fulani, mstari fulani, mstari fulani, unajua exactly hii ni kitu Hashem anataka.
Amen.
Sikutunga chochote. Haya yote tu yalikuja kama nani. Bo.
Amen.
Tupate kwanza kurudilia, najua kama tumeshakuwa 21. Tupate kwanza kurudilia katika hiyo mambo ya moto. Hashem anataka isomwe.
Amen.
Sasa enda Isaya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Ni kitu muhimu sana mbele ya Hashem ili watu wapate kusikia kisi Hashem atafanya.
Isaya 4:15, 5 hadi 6.
Isaya 4:5 mpaka 6.
Kwa jina tukufu inasema, tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Hashemu ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. 6. Kisha kutakuwa na hema kuwa umvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Amina.
Amen. Sasa ni hiyo katika hali ya kiroho na kimwili yenye Hashem atafanya ili apate kuwa anajionyesha kama yeye.
Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amen.
Katika hii ni katika hali ya kusamehe, kutuma watu, ndio wakati hii sasa Hashem anaanza kujaza watu ili apate kuwatuma katika mataifa yote.
Amen, amen.
Sasa na katika hiyo mstari twende katika Isaya 66 ya kutaka kusema wakati atatangaza hiyo mambo yake atatuma watu na ni sio Wayahudi, sio, ni watu wa mataifa. Twende katika 66 mstari wa 19 mpaka 20.
Amen. Amen. Isaya 66:19-20 kwa jina tukufu inasema, nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshish na Puli na Ludi, wavutao upinde kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari yangu wala kuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. 20. Nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Hashem, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Hashem, kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Hashem katika chombo safi. Amina.
Amen.
Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amen.
Sasa katika sisi watu wa Safina lazima tukue watu tuko tayari kwa kuweza kutumwa na Hashem.
Amena.
Usijione kama uko mnyonge, ni weye kujikunguta na kuangalia msingi wa Safina, msingi wa watu wa imani, msingi ya watu wa Mungu, na wewe uko Hashem atakuweka tayari kwa kuweza kutangaza neno la Mungu.
Amen. Amena. Amena. Amena.
Na katika hali hiyo tuko tunazungumzia, Lazima tujenge dhamira kubwa kwa Hashem ili kwa kujiweka tayari tupate kumtumikia. Haya mambo yote dunia tuko tunapigania ni madogo.
Amen. Amen.
Haya ndio makubwa ya kutangaza neno la Mungu.
Amen.
Kuna sifa ya nini kutaka kusema wewe kokote kutaenda unakaribishwa.
Amen.
Kokote utafika watakupatia ugali, watakupatia sehemu ya kulala
Amen. Amen.
na haulipi kitu kwa ajili ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Napewa pesa kwa ajili wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa ni kitu lazima muangalie katika maisha yako.
Amen.
Baraka inayopewa ni baraka ya Mungu. Sasa tunamalizia katika mstari wa mwisho katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 13 49 mstari wa 13.
Amen. Amen.
Hiyo nayo ni katika utabiri ya Masihi ya kujulisha watu kama jinsi watu watakuja kusoma yote na jinsi hali ya maisha ya Masia katika lengo ya wakati ya mama Neema atupatie sifa zake na kumtukuza popote. Mama.
Amen. Amen. Isaya 49:13 kwa jina tukufu inasema, imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Hashem amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Amina.
Amen. Jambo hilo ni jambo muhimu ya kutaka kusema katika huruma ya msamaha.
Amena.
Wakati huu tuko tunaongea ile huruma umekamilika, lakini matendo na vitendo lazima vitafanyika kwa kusafisha vitu na kunyorosha vitu ili jina la Hashem likuje lisimame juu ya vitu vyote.
Amen.
Sasa kwa nyinyi ni kitu lazima. Tumezungumzia wiki mbili iliyopita. Sema hivi kama katika hali hivi vitu ya kusimamisha Masia ni vitu vinaleta kikwazo kwa watu wengi, na watu wote walioheshimika maimani watakuwa wako wanaibika. Sasa ni kwetu sisi kujua kama hatutakuwa na usalama na watu wengine, na tunabidi tusimame na kujua kuongea na watu ili tusilete hasira. Tujue jinsi ya kukaa na watu, lakini hatuwezi kuchangana na watu wengine wa imani nyingine kutokana na sema wanahubiria sawa sawa, lakini jinsi wanavyoishi ni wanaishi tofauti. Ile hatutakubaliana na watu. Mtu wote anasema tunaweza kamata imani yetu na sisi tunaweza kutangaza kwetu, tunasema haiwezekani.
Amen.
Lazima wakufuate.
Amen.
Hashem yao wasifiwe na awabariki, awapatie nguvu na waongoze.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen. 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 Barikiwe.
Asante.
Amen.
Asante.